Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Leo tutamzungumzia Mtakatifu Yosefu kama kitisho cha mashetani na msimamizi wanaozimia au msimamizi wanaofariki, wanaokufa, wanaozimia. Kwa hiyo kwa nini mtakatifu, katika litania ya Mtakatifu Yosefu tunaambiwa kwamba yeye ni kitisho cha mashetani? Sasa tutajiuliza swali, kwa nini mashetani wamuogope? Kwa nini awe kitisho cha mashetani? Kuna vitu kama vitatu au vinne ambavyo vinaonyesha kweli Yosefu ni kitisho cha mashetani. Nitaeleza kimoja kimoja kwa utaratibu. Kwanza, Mtakatifu Yosefu ni mtakatifu. Hilo la kwanza. Yeye alikuwa ni mtakatifu, mtakatifu wa daraja la juu. Kama anavyosema Mtakatifu Agostino kwamba watakatifu wote amewafanya kama, amewalinganisha kama jua, lakini Yosefu amemlinganisha kama, watakatifu wote amewalinganisha kama nyota, lakini kwa Mtakatifu Yosefu amemfanya kama jua. Ina maana mtakatifu wake ni wa juu. Na Mtakatifu Francis de Sales anasema Yosefu alikuwa ni mtakatifu, ana fadhila zilizokamilika kwa ukamilifu usiopimika. Fadhila zilizokamilika zote na kwa ukamilifu usiopimika. Kwa hiyo hichi kinamfanya shetani amkimbie kwa utakatifu alionao. Jambo la pili ni kwamba Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Agustino anasema kwamba Yosefu ni kitisho cha mashetani kwa sababu Mtakatifu Yosefu alikuwa katika hypostatic state. Hypostatic state, nitaeleza usiogope. Hypostatic state maana yake nini? Kadi ya Mtakatifu Agustino anasema katika ulimwengu huu watu wawili wame experience au wameishi katika hali ya hypostatic state. Hypostatic state ni watu wawili, ni Yosef na Maria. Maana yake ni nini? Hawa watu waliishi na Yesu. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa na Yesu, kwa mfano Maria kumzaa Yesu na Yosef kukaa na Yesu kumlea, ni hali ya kimungu. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuruhusu watu hawa wawe katika hali ya dhambi, aliwafanya wawe watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni Mungu amekuja kukaa na watu. Kwa hiyo ni watu wawili tu walikuwa katika hypostatic state, ni Yosef na Maria basi. Hao ndio walikuwa. Kwa hiyo ile nature ya hypostatic state inamfanya Yosef kuwa mtakatifu wa daraja la juu kiasi kwamba shetani hawezi kumkaribia, lazima amkimbie. Kitu kingine tunakiona cha rahisi kwamba Yosefu alikuwa mume wa Mama Maria, na Mama Maria mnamjua. Mama Maria ni mama wa Mungu. Mama wa Mungu ni mtakatifu wa hali ya juu. Immaculate Conception, maana yake mkingiwa dhambi ya asili, hakuwa na doa. Kwa hiyo watakatifu wengine wanasema kama Mtakatifu Liguori, Alphonsus Liguori anasema kwa utakatifu aliokuwa nao Maria ni kwamba hata shetani hamuoni alipo. Ndio maana Mama Maria anakuja anamkanyaga kichwa tu kama kuku, kwa sababu utakatifu wake ni wa juu kiasi kwamba unampofusha shetani hata kumuona alipo. Tumsifu Yesu Kristo. Unampofusha shetani kumuona alipo. Kwa hiyo Mama Maria hawezi, kwa utakatifu wake ni wazi, ni wazi muda wote anamwombea Mtakatifu Yosefu. Ni wazi kwa hadhi yake iliyopo shetani hawezi kumgusa Mtakatifu Yosefu. Na Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba salamu Maria moja, kama salamu Maria moja inatetemesha jehanamu, je, huyu mume wa Mama Maria itakuwaje? Itakuwa ni zaidi. Na kitu kingine Mtakatifu Agustino anasema kwamba Mtakatifu Yosefu ni kivuli cha Mungu duniani, kwa sababu hapa duniani Yesu aliita watu wawili baba, alimuita Mungu, alimuita na Mtakatifu Yosefu, alimuita baba. Labda tukiangalia katika hii picha unamuona Mtakatifu Yosefu amemshika Yesu mkononi pale, na labda hiyo picha nyingine ina maua matatu kama nilivyoeleza katika video zilizopita kwamba hayo maua matatu ni yanaonyesha Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo huyu baba hakujichagua mwenyewe, amechaguliwa na Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu, na maana amechaguliwa na Mungu mwenyewe, na amempa fadhila zote kwa ukamilifu, amempa fadhila zote kwa ukamilifu. Nafikiri shetani atakuwa shetani ambaye ni mpumbavu, ambaye hana akili, akaja akamsogelea huyu, kwa sababu huyu hapa amemshika Mungu, amemshika Yesu. Kwa hiyo automatically shetani na hali hii unayoiona kwa Mtakatifu Yosefu sio mwaka 2000 iliyopita, ni eternal. Ina maana kwamba Mtakatifu Yosefu yuko katika hali hii kwa sababu Mungu wa Kristo unaendelea, ni milele. Ina maana Yesu katika ubinadamu wake bado ataendelea kumuita Yosefu baba milele na milele, atamuita Yosefu baba kwa sababu Yesu bado yuko katika umungu na ubinadamu. Kwa hiyo huyu Yosefu anabaki katika hali yake, heshima yake iko pale pale. Ndio maana anaitwa kitisho cha mashetani. Kwa sababu hiyo ambayo ni kitisho cha mashetani, ndio maana mwaka 1870 Baba Mtakatifu Pius wa 9 alimweka mlinzi na msimamizi wa kanisa. Na adui ya kanisa ni nani? Adui ya kanisa ni shetani. Kwa hiyo huyu analinda kanisa lake lisiharibiwe na shetani. Kwa hiyo sisi Tuna kila sababu ya kumkimbilia atusaidie katika shida zetu. Na jambo la pili tumesema kwamba Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa kifo chema. Huyu Yosefu alikufa mikononi mwa Yesu na Maria, alikufa kifo kitakatifu. Kwa hiyo Mungu kutokana na utakatifu wake na ukamilifu wake na jinsi ambavyo amechaguliwa na Utatu Mtakatifu, kwa hiyo Mungu alimpa ukamilifu wote usiopimika. Kwa hiyo anatusimamia katika kifo chema. Kwa nini? Kwa sababu watakatifu wanasema, labda nikimnukuu Mtakatifu Faustina. Mtakatifu Faustina katika nukuu yake moja, nitasoma hapa nukuu yake moja. Mtakatifu Faustina katika nukuu yake moja anasema kwamba the moment of death is the moment of devil's accompaniment. Maana yake anasema wakati wa kufa ndio wakati ambapo mashetani wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu shetani mission yake ni kukupoteza. Kwa hiyo unapokufa ni dakika ya mwisho. Kwa hiyo ni lazima aje pale ili roho yako aichukue. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu amekuwa msimamizi kwamba anatulinda sisi, anatusimamia sisi na mpaka tunapokufa, ili tusije tukadokolewa na shetani dakika ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumkimbilie Mtakatifu Yosefu, tumuombe katika shida zetu, kwa sababu yeye ni kitisho cha mashetani, na tusisahau kuwa atusimamie mpaka saa ya kufa. Na mimi naipenda Salamu Maria, ni sala nzuri sana. Katika Salamu Maria tunajiombea kifo chetu. Tunasema utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo ni vizuri kumuomba Mungu atujalie tufe kifo chema kama alivyomjalia Mtakatifu Yosefu, kwa sababu sisi Wakristo tunaamini kwamba mwisho wa mashindano, mwisho wa vita ya Mkristo ni kwenye kufa tu. Kwa hiyo huwezi kuokoka mpaka utakapokufa. Ingawa wengine wanasema wameokoka sasa hivi, ni uongo. Utakapokufa ndio utakuwa umemaliza vita, inakusha pale unapokufa. Ina maana unakuwa katika beatific vision, huwezi kujaribiwa na mtu yeyote, unakuwa unamuona Mungu uso kwa uso. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema yenye baraka.